Fresh.
Unaona mwenyewe tabasamu.
Natabasamu kwa sababu kama kufeli tulishafeli, tulikuwa tunasubiria tu tunaishia wapi, tumeshaona tulipoishia. Basi na kwenye maana ligi si ni marathon.
Umeishia wapi kwenye nini?
Kwa hiyo marathon imeisha, basi tumeshajua tulipo.
Lakini kwa namna ambavyo umetazama mchezo wa leo, kumbuka ulikuwa ni mchezo wenu wa mwisho na unafunga ligi na tumejua mpo na kwenye nafasi ya tatu, Azam akiwa nafasi ya pili. Nini ambacho ulikuwa unakiona kwenye kikosi chenu?
Nilichokuwa nakiona na nilichokuwa namuomba Mwenyezi Mungu ni kuwa namuombea Azam FC asipate matokeo ya ushindi, na nilikuwa naiombea timu yangu Simba Sports tushinde ili tuweze kupata nafasi ya pili kuwakilisha mashindano ya klabu bingwa Afrika. Lakini haijawa hivyo. Basi tunashukuru tulichokipata, Azam ameweza kuwini na sisi tumewini, lakini tumezidiwa magoli ya kufunga. Kwa hiyo Azam anaenda kutuwakilisha klabu bingwa na sisi tunaenda kucheza shirikisho. Basi inabidi tukuipokee kama wana Simba, turudi chini, tukae, tuone tuliteleza wapi, tunaamkaje msimu ujao, tusirudie makosa kama ya msimu huu.
Sawa, wengi hawana imani sana na Azam FC kwenye mashindano ya klabu bingwa, wana imani sana na Yanga, Simba, wakienda hao ndio nafsi zao waga zinakuwa vizuri. Pengine kwa sababu Azam wameshaingia sasa kwenye mashindano haya, nini ambacho labda unaweza ukawaambia, yani kama funzo waende wakakifanye kile, kwa sababu nyinyi mmefanya sana, unawaambia kwa sababu ndio bahati yao wameipata hii kwa msimu huu, mlitamani mwenyewe lakini wamekuwa wao. Kwa hiyo huwezi ukakosa chochote cha kuambia.
Ninachoambia mashindano ya klabu bingwa ni magumu sana, kwa sababu Azam FC ni klabu ambayo ina kidogo inajiweza kiuchumi of course, lakini wamekuwa ni klabu ya ajabu, imeshindwa kwenda hata hatua ya makundi ya kombe la shirikisho ambalo wamekuwa wakishiriki karibia misimu yote wakiwa kwenye hii ligi. Sasa wanaenda klabu bingwa ni zaidi ya kombe la shirikisho, kwa hiyo inabidi wakapambane kweli kweli. Lakini la sivyo itaonekana tu wataenda kushiriki, watatoka raundi ya kwanza, basi watazidi kutudidimiza, maana kuna pointi zinashuka shuka. Kwa hivyo Azam wakakaze kweli kweli na wafanye usajili mkubwa, waende wakapambane kweli kweli, yale mashindano sio ya lele mama.
Hauna imani nao kwenye mashindano haya?
Sina imani nao kwa sababu hawajawahi kunionesha mimi kuwaamini kwenye mashindano ya kimataifa. Wamecheza mara kadhaa kwa kadha wa kadha toka wamekuwa kwenye hii ligi ya Tanzania. Nafikiri ukitoa ule msimu mmoja ambao walikuwa mabingwa wa nchi hii wa kucheza klabu bingwa, misimu iliyobakia yote ambao wamefanikisha kucheza kombe la shirikisho hawajawahi kutushawishi wa Tanzania, hawajawahi kuonesha kama kweli wanaweza kuyapambania mashindano ya klabu bingwa. Kwa hiyo sina imani nao kabisa, naona ni timu ambayo itatolewa raundi ya kwanza, kwa sababu kama wameshindwa kuingia tu wa makundi kombe la shirikisho miaka yote, inaniwia vigumu kuwaamini kama watakuja kuonesha kitu cha maajabu kwenye CAF Champions League.
Sio kwamba nafasi au kuonesha ambacho wanacho, kwa sababu tunaona wameshaanza kufanya usajili bado mapema kabisa, nyie mkiwa bado.
Amna, ni basi tu kwa sababu Simba wenyewe tulijikanyaga wenyewe, wao wamepata zali, wameichukua hiyo nafasi, washukuru hilo, lakini sio kwamba ambao sisi tungekuwa tuko vizuri Simba Sports wasingeweza kuipata hii nafasi. Hapa tu kwenyewe tumeteleza, tumejikanyaga, lakini wameipata kwa Mungu nisaidie. Tumelingana pointi, wametuzidi magoli kikanuni zilivyowekwa kanuni na TFF na bodi ya ligi, wao wanaenda, lakini vinginevyo ni wa kawaida sana.
Msimu ulikuwaje sasa kwenu Simba Sport licha ya kwamba mpo kwenye nafasi ya tatu?
Msimu umekuwa mbaya kwetu, mbaya mno. Nikichukulia ndani ya misimu sita ya hivi karibuni, naweza kusema msimu huu ndio mbaya zaidi kwetu. Yaani mbaya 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 sana kwetu, kwa sababu tumeshindwa hata qualify kucheza mashindano ya klabu bingwa ambao mashindano yalikuwa yanaipa sana heshima klabu ya Simba, hasa kwa bara la Afrika na dunia nzima, kulingana na vile vitu tulivyokuwa tukivifanya kwenye yale mashindano ya klabu bingwa.
Leo mmewafunga.
Hao huwa hawana show ndogo, wao wapigwe washinde, wao kama mandonga, yani wakipiga wamepiga, wakipigwa kama wamepiga, ndo walivyo wanajeshi hao. Kwa hapo wanafurahi, wakitoka hapo wakale ugali kambini walale basi.
Sawa, tumalize. Kitu gani ambacho umekiona kimeikwamisha Simba kwa msimu huu kushindwa hata kushiriki mashindano ya klabu bingwa?
Kilichotukwamisha Simba ni kila eneo, eneo la uongozi, eneo la wachezaji wenyewe, eneo la wanasimba. Kwa hiyo kila sehemu kuna sehemu tumefeli. Ukija kujumlisha wanasimba wote tumefeli pakubwa. Kwa hivyo tuna kazi kubwa na ya ziada kwenda kujiinua upya, kurudi vizuri msimu ujao na kurudi kwenye makali yetu.
Sawa, nikushukuru sana, pole.
Asante sana, nashukuru.